Umri haukuwa kikwazo kwa magwiji hao wa soka wa miaka ya jana, wakati ambapo wazee wa Kenya walitifua kivumbi dhidi ya Tanzania mbele ya mashabiki wapatao 5,000 katika uwanja wa Bomani mjini Kilifi. Hata marefa wa mechi hiyo Zack Wandenyi na Robert Kitunga walikuwa wakongwe, huku kila mmoja akipewa kipindi kimoja. La kushangaza ni kuwa wachezaji walipewa fursa ya kutoka uwanjani na kurejea tena, labda kwa sababu ya umri wao.
Kata kata kata, anamtilia kule chini, mbele kule, mbele kule, wanataka kule chini, mbele kule.
Ni mchezaji wa zamani wa timu ya Yanga Mohamed Hussein aliyefungua kurasa ya mabao kabla ya George Sunguti
Kule anapi wapi? Songo mbele kule.
kusawazishia Kenya katika dakika ya 50 baada ya kupokea pasi mufti kutoka kwake Jacob Ghost Mulee. Baada ya kipenga cha mwisho, mechi hiyo ilikamilika sare ya bao 1 na ilikuwa zamu ya penalti. Kombora la Douglas Mutua wa Kenya lilidakwa na mlinda lango wa Taifa Stars Kitwana Manara, huku Mtanzania Bakari Malima akipiga mpira nje kabla ya Mohamed Abbas kuokoa kombora la Mohamed Kweche.
Wachezaji wengi maarufu duniani wanakosa penalti. Kwa hiyo kukosa penalti ni kawaida. Na penalti unajua ni tofauti unapofunga magoli ya kawaida na penalti. Penalti kwamba ni goalkeeper anajitayarisha.
Ni goalkeeper mzuri, kwa hiyo kukosa kwangu wala hakuna tatizo. Ni ufundi tu. Kwa sababu goalkeeper pia mzuri zaidi.
Watanzania walikuwa kama vijana kidogo kushinda wangu. Wangu walikuwa wazee sana, lakini wamecheza vizuri, nimefurahia.
Hawa Tanzania walitufunga kwao na ilikuwa lazima leo tulipize kisasi tushinde hichi kikombe hapa kwetu.
Hiyo ndio hali ya mpira. Penalti saa ingine huwa inakataa. Vile nilikuwa nimeema contact sikuipata vizuri.
Hapo baadaye timu hiyo ya Tanzania ilichuana na timu ya Coast Combined kwenye mechi ya kirafiki katika uwanja wa michezo wa Alaskan mjini Malindi. Victor Ogalle, KTN Michezo.